Naam, mtazamaji, mara baada ya mapumziko mafupi sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na ile taarifa kutoka mkoani Simiyu sasa naona iko tayari. Ni mkoa wa Simiyu umetajwa kuwa na asilimia 16 ya wakina mama wajawazito wanaojifungua katika huduma za afya, ambapo asilimia 84 hujifungulia majumbani, jambo ambalo linasababisha vifo vingi vya wanawake na watoto, huku serikali ikiahidi kujenga kiwanda cha dawa kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, na hivyo hospitali zote hapa nchini kununua dawa Simiyu. Tujiunge na Pascal Michael kwa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati akikabidhiwa majengo mawili ya upasuaji kwa ajili ya wajawazito wanaoshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida katika vituo vya afya vya Nguriati halmashauri ya mji wa Bariadi na Igalukilo wilayani Busega, ambapo majengo hayo yamejengwa na taasisi ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa yaliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 435. Amesema kuwa Wizara ya Afya inajitahidi kuongeza idadi ya wajawazito wanaojifungulia katika huduma za afya kutoka asilimia 50 kupandisha kufikia asilimia 50, lakini ameshtushwa na Simiyu kwa kiwango cha chini, hivyo ni vyema jamii ikahimizwa kufuata njia sahihi kuepuka vifo vya mama na mtoto.
Rai yangu, watani zangu, wanawake wenzangu wa Simiyu, bado wanawake wengi mnajifungulia majumbani. Takwimu zinaonyesha yani ni ndogo kabisa, kwa Bariadi ni asilimia 6 ya walengwa. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli lazima tuongeze jitihada na kwa sababu mahudhurio ya chini zaidi ni Bariadi DC na Bariadi mji kwa asilimia 6. Wastani wa kimkoa asilimia 17. Hatuko vizuri.
Tunawashukuru sana Mkapa Foundation na tunaomba muendelee kuongeza misaada na hasa kwa maeneo haya yaliyoko pembezoni.
Akizungumza kabla ya kukabidhi majengo ya upasuaji, afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin Mkapa Dr. Helen Senkolo amesema kuwa wamejikita katika sekta ya afya hasa katika miundombinu ili kuhakikisha wanapunguza vifo vya mama na mtoto.
Tumeweza kujenga nyumba za watumishi 48 katika mkoa wa Simiyu na leo tunakabidhi majengo mawili ya upasuaji kwa ajili ya halmashauri ya wilaya ya Bariadi mjini na Busega.
Pamoja na hayo, tumeenda mbali zaidi kwa kuitaka serikali ijaribu kuzifikiria kwa karibu sana, hasa hizi wilaya mpya. Wilaya kama Busega ni wilaya ambayo ina uhaba au upungufu mkubwa sana wa miundombinu. Mmeona kwamba hata vitendea kazi havipo.
Kutoka Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.